Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha taarifa ya kata ya Esilalei. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mafanikio mawili. Nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa mradi mkubwa wa bilioni 1.7 ambao unaendelea huko asilimia katikati kumalizika. Na vile vile nishukuru serikali kwa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Losirwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye changamoto. Tuna changamoto ya mabwawa, bwawa la Mbelgiji na bwawa la Ngososi, lakini nimshukuru meneja wa RUWASA kwa ahadi kwamba baada ya Mwenge tutatembelea yale mabwawa. Lakini mwenyekiti, barabara, tunaye mradi wa barabara kutoka Esilalei kwenda Oltukai ambao unaendelea. Lakini mwenyekiti, ile barabara wanaweka vifusi chini ya kiwango. Ninavyoiona mwenyekiti, ile barabara mkandarasi anaweka vifusi mbalimbali, akija akizawanisha unakuta ina viraka viraka, yani na udongo anayetumia ni udongo ambao juzi ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 6, mvua kalipita pale, udongo ukawa ndio shida kuliko hata ile ambayo ilikuwepo. Hata pikipiki haipiti, gari haipiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli barabara ile inatengenezwa, vifusi vyake viko chini ya viwango, udongo si udongo mzuri, na bado anaweka mbalimbali, akija anaizawanisha tu ili mradi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti,
TARURA chukue hilo sababu wewe ni mgeni, alafu kesho ipatikane ufafanuzi wa namna ya kurekebisha hilo.
barabara ya Esilalei kwenda Oltukai, na Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Konoike ule mji wa Kigongoni, ile barabara mvua ikinyesha inakuwa haipitiki, inajaa maji, hakuna tope, lakini imeweka mashimo, na ni barabara ambayo inaunganisha vijiji katikati ya mji pale. Na vile vile baadhi ya barabara nyingi katika mji ule wa Kigongoni hayajasajiliwa, na niwaombe TARURA waanze kutambua mabarabara ya mji wa Kigongoni, kwa sababu ni mji ambao umeshakuwa sana na migogoro zinakuwa mingi, wananchi wanavamia mabarabara, wanajenga, wanafunga kwa sababu hazipo kisheria. Kwa hiyo niombe TARURA waanze kutambua zile barabara za mji wa Kigongoni, kwa sababu mji umekuwa mkubwa sana.